Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Diamond Platnumz. Kajala Masanja bana ameweza kuelezea mambo mengi sana kwamba yeye kuwa na Harmonize, yeye kuwa na mahusiano na Harmonize yalisababisha kuna baadhi ya watu ambao alikuwa akiheshimiana nao sana, kuna watu ambao alikuwa nao karibu nao sana. Urafiki ulikufa ni kwa sababu ya kuwa na Harmonize. Na miongoni mwa watu ambao urafiki ulikufa ni Diamond Platnumz. Lakini stori za nyuma, kama mnakumbuka, nadhani tushawahi kuwaletea taarifa hii. Mwanadada Mange Kimambi alisha kusema kwamba Diamond alisha kutembea na Kajala Masanja, Diamond alisha kutembea na Wolper, Diamond alishatembea na Irene Uwoya, Diamond alishatembea na mastaa karibia wote wa kike hasa Bongo Movie. Sasa Kajala Masanja anakwambia Diamond bana, kwa muda mrefu ambao alikuwa hazungumzi, kwa muda mrefu ambao alikuwa haongei, hivi karibuni Diamond amekuja kumtafuta. Diamond mwenyewe amemtumia message, akamtext Kajala, wakapiga story. Kikweli anakwambia alifurahi sana. Ni mtu ambaye kikweli alitamani muda mrefu aanze kuongea kwa sababu huko nyuma waliwahi kuwa marafiki, lakini urafiki ulikuja ukafa. Sasa Diamond tena amevutiwa, ameamua kumcheki Kajala Masanja kwa sababu sasa hivi hayupo tena na Harmonize, lakini kwa kipindi kile ambacho kuna Harmonize, Diamond aliweza kuvunja urafiki hadi mahusiano tena akawa hayapo. So this time Diamond mwenyewe kamcheki Kajala na Kajala anaelezea alifurahi sana kuchati na Diamond tena, alifurahi kweli kweli. So huenda alikuwa anatafutaga namna ya kumwanza jinsi gani ataanza kuongea na Diamond, lakini anakuwa anaogopa labda akamcheki jamaa kaja akaniumbua. Baada Diamond yuko amemcheki Kajala mwenyewe anaelezea alifurahi kweli kweli kuona kitu kama hicho. Sasa hapa Juma Lokole mmoja akapost hiyo video, wewe akasema kwamba Zuchu kuwa makini, Kajala kashaanza kumuongelesha Mondi, kuwa makini tu, kuwa makini sana, hatuhitaji kuona unaumwa moyo kwa sababu Kajala ni fataki. Kwamba itakuwa Zuchu awe makini kweli kweli kwa sababu Kajala kaanza kuzungumza na Diamond, asije akaja kujutia akaanza kulia, akaanza kulia tena kama ambavyo washawahi kulia watu wengine. Sasa anapewa onyo kwanza, ajitathmini, ajichunguze Zuchu asije akalia. Wanasema kwamba awe makini mara ngapi na mke mwenzie karudi kutangaza pale. Wanasema kwamba mkwe mwenzake yupi tena? Wanasema Mondi anampenda Zuchu, Mondi anampenda Zuchu huyo alishatoka naye miaka 10 iliyopita. Wanasema kwamba wapi Diamond kashavuka huko kula wazee. Wasema Ali akasharudi tena. Wasema Mondi anakwambia kupasha kipolo si dhambi. Wasema kwamba umesema ni miaka 10, ni mtamu bado sivyo? Wasema kwamba da nimeona ikanibidi ni check. Wasema kwamba Salia naye ana miaka mingapi unadhani? Si mtoto pia over 30. Wasema kwamba yani tena awe makini haswa, Kajala ni mdangaji sana, atapita na Mondi muda si mrefu. Wasema ulimuonea wapi wewe? Wakasema kwamba Kajala haukuwa kidudu mtu wa Diamond na mtoto wako akapita naye Diamond, mbona? Wasema kwamba anasemaje? Kwani Kajala haukuwa kidudu mtu wa Diamond na mtoto wako akapita na Diamond, mbona hayo Kajala hajaivalia njuga kitu. Mjue Kajala mambo yaliyokufikia wanaume wengi wanafanyaga sana, ila wewe kama unataka kumharibia Harmonize na wewe ni mzazi tena kikubwa. Naisekanika mambo mengi sana, alafu kabananisha kuelewa ni kazi. Wewe kwamba Kajala bado anampenda Diamond. Ukiona mtu kafurahi kiasi hicho basi ujue anamtaka. Wasema ulishawahi kuliwa na Diamond, acha uongo wewe na mwanao wote Diamond kapita na nyie. Kulingana na maelezo ya Mange Kimambi kwamba Paula alitembea na Diamond. Kwa walipotembea na Diamond ikatokea beef kati ya Zuchu pamoja na Paula. Wasa kwamba kunywa tu Panadol za Kenya kuandamana. Wasa Mama Samia na Diamond ndio watu wa muhimu kwa sasa, ukibisha shauri yako. Udangaji tu kulea mjukuu unashindwa. Ficheni hii asione king'ang'a atavunja vitu vya watu bure.
Kumbe naye Diamond ana shobo hivyo, kumDM tu maex za watu, kutoa ngoma kali hamna. Huyu dada anazidi uzuri wala kwamba dada hanizidi uzuri wala makalio. Wanasema kwamba Kajala ni mtu poa sana, mimi nampenda kwa kweli. Ushakuwa bibi, tulia, lea mjukuu wako, kiki mwachie mjukuu, umri ushakutupa mkono, bibi mtu tulia. Kwani Simba ndio nani kwanza? Naelewa kwa nini Mtume Muhammad alisema kaona mwanamke wengi motoni. Hapo inapandikizwa chuki kwa Harmonize na Diamond. Huyu bibi naye hayo mahusiano ya Harmonize mbona anazungumzia sana kila kukicha? Taishaga pita, lakini unazungumza ya nini? Wasema hatrendi toka achwe, sasa anatumia upepo wa kumchafua mtu ili tu aweze kutrend. Hivyo ni kwamba na sisi hatutoi kiki hata kidogo, tuko bize na maandamano ya Kenya. Wasema kazi lawama tu, ila Harmonize, ila kukubaliana na wewe makosa yako hapana. Wasema kwamba Simba la Masimba Dangote, eti wewe ni nani utumiwe meseji na Simba usijibu? Da, nifanyeje na mimi niwe star? Wasema hasa sisi tukae wapi au tukae juu ya meza? Udangaji tu, kuoga hamna. Wajitafute hata jina la Juma Lokole umwachie Nasibu. Wasema kwamba du, kalipe kwanza madeni Juma, usituchoshe. Hapa anathibitisha kuwa Diamond hampendi Konde na huwa anawachukia hata walio karibu naye. Wasema kwamba eti anatumiwa meseji na Simba alafu mtu anaukataza usijibu. Wasema kwamba da, kwani Simba ndio nani? Wasema kwamba du, unatumia habari za nani? Zuchu take care. Hapa sasa unakuja kukutana na kitu kizito, umeingiliwa. Natamani siku Diamond ya adeti na Kajala nyie, hii kapu itakuwa ni ya moto kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, Simba la Masimba Dangote anataka wadangie mastaa wote wa kibongobongo. Bwana ni hatari. Huyo ndo Diamond mwenyewe, Simba la Masimba Dangote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni sabeti wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky